Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Jerry Silaa amefungua mkutano wa wadau wa mawasiliano wa Connect to Connect Summit jijini Arusha na kueleza kuwa mkutano huo ni moja kati ya juhudi za serikali za kuwaleta wadau pamoja ili kuboresha mawasiliano hasa ya intaneti ambayo kwa sasa sio anasa bali ni bidhaa ya muhimu.
Kwanza niseme tu serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inayo mipango mingi, lakini mipango yote hii na kazi inayofanyika imefikisha connectivity kwenye maeneo mengi. Kwa sababu asilimia 89 ya 3G connectivity, asilimia 83 ya 2G, 89 ya 3G, asilimia 83 ya 4G na asilimia 15 ya 5G. Lakini mkutano huu hasa C2C, Connect to Connect, haizungumzii connectivity peke yake, lakini hiyo connectivity je, iko reliable, ina uhakika? Je, iko ya gharama nafuu? Je, inamfikia mwananchi? Kwa sababu sasa hivi internet ndo maisha ya kila kitu. Kwa hiyo maisha ya Watanzania, kilimo, biashara, maisha tu ya kawaida yanatumia sana internet. Na internet sasa sio starehe tena, ni jambo ambalo kila mtu anapaswa kuwa na. Umeona sasa hivi Watanzania zaidi ya milioni 75 wana simu za mkononi, Watanzania zaidi ya milioni 35 wana mtandao wa internet. Sasa mkutano huu umekutanisha stakeholders, wadau pamoja ili kujadiliana kwa mujibu wa tafsiri ya Benki ya Dunia kwamba connectivity ni kuunganishwa, sio?
Yeah,
Kuunganishwa kidigitali kusiwe tu kuunganishwa kwamba napata internet, hapana. Kuwe kuunganishwa ambapo pana uhakika, iko kasi, gharama nafuu na kuunganika kuwe kwa moja kwa moja. Sio nisema connectivity ya yani hakuna dropouts, kwamba huwezi kuwa unaunganika hapa ukifika mita 100 imekatika, call drops, internet drops, hapana. Kwa mkutano huu umeleta wadau pamoja kuweza kuzungumzia haya mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye kuunganisha wananchi na mtandao wa internet, lakini kuzungumza vile vile jinsi gani ya kufikia muunganiko bora zaidi kama nilivyosema, wa uhakika, wa gharama nafuu, usiokuwa na itilafu, ili kuweza kuendelea kuunga mkono shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii ambazo Watanzania wanatumia kupitia internet.
Tumeona juhudi za serikali katika hatua ya kufikisha maeneo ya kufikisha mawasiliano hasa internet katika vivutio vya utalii, mfano Mlima Kilimanjaro, Ngorongoro. Je, kwa maeneo ambayo sasa bado hayajafikiwa na huduma hiyo, serikali mmejipangaje kuhakikisha kwamba huduma hiyo inafika?
Sasa sio maeneo tu ya utalii. Serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mliona mwaka jana mwezi wa 5 tulizindua mkakati wa ujenzi wa minara 758 under UCSAF. UCSAF ni Universal Communication Access Services Access Fund. Kuna mfuko umetengenezwa na serikali ambao kila mtoa huduma anachangia ili tupeleke huduma kwenye maeneo ambayo mfanyabiashara hawezi kupeleka kwa sababu hayana tija ya kibiashara. Kwa hiyo minara 758 inajengwa na tuna minara mingine 636, mradi mwingine unaanza mwezi wa 10 katika kuhakikisha maeneo yote ya nchi yetu. Nimekuambia asilimia 89 leo wanapata mtandao, na tungetegemea na mikakati ambayo ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha Watanzania wote mtandao wa simu na internet, lakini vile vile na habari kwa maana television na radio. Kwa hiyo ni kazi kubwa inafanyika. Umetaja maeneo ya utalii ni moja kati ya maeneo ambayo yanafikiwa, lakini maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata mawasiliano yawe ya simu, ya redio na television, kwa maana ya nchi nzima ipate coverage, na miradi hiyo miradi inafanyika. Nimekutajia minara 758, lakini mradi mwingine vile vile unakuja. Kati ya nchi iliyowekeza vizuri, tunayo TANSET, tunayo kitengo ndani ya TCRA ambacho kinasimamia tu masuala ya kimtandao na inaratibu masuala ya usalama wa kimtandao katika kila sekta. Na umeona taarifa iliyotoka hivi punde ya dunia kwamba Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo ziko ranked vizuri kwenye masuala ya usalama wa kimtandao, kwa sababu mtandao sio tu connectivity kama nilivyosema pale awali, lakini vile vile lazima huo mtandao uwe salama. Lakini wathibitishie Watanzania kwamba serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan na wizara hii inayo maelekezo, lakini inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha Watanzania wote Wanaopitisha shughuli zao za kiuchumi na kijamii kwenye mtandao wako salama, na Tanzania ni moja kati ya nchi iliyokuwa ranked duniani kama nchi yenye mtandao salama zaidi.
Nayo kampuni ya mawasiliano ya simu ya Airtel imeeleza mpango wake wa kusogeza huduma ya mawasiliano vijijini zaidi na kwenye maeneo ya utalii, lengo likiwa ni kurahisisha mawasiliano na kuchangia zaidi katika uchumi wa wananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla, huku pia wakijidhatiti katika masuala ya internet yenye kasi ya 5G na 4G.
Tunawaletea Watanzania maendeleo ya kile kinachofanyika katika mtandao wetu. Kwa kuanza tu ni kwamba ninashukuru sana kwa kampuni yetu ya Airtel Tanzania PLC kuwepo hapa, na katika key message tuliyoileta leo ni kuhakikishia Watanzania wote popote walipo kwamba tutaendelea kuhakikisha tunawaletea huduma za mawasiliano ya simu pamoja na mawasiliano na matumizi ya fedha katika mtandao popote pale walipo, kuhakikisha kwamba huduma zetu zinawafikia kwa urahisi na kuhakikisha kwamba tunawaletea maendeleo katika maeneo yote yaliyopo. Ukiangalia kwa mwaka huu tumefanya uwekezaji mkubwa sana katika kupanua mtandao wetu. Maeneo yote ya mijini yameendelea kupata huduma bora za 5G, 4G na 3G. Na pia maeneo ya vijijini tumeendelea kuwekeza kupanua mtandao wetu katika huduma ya 3G, 4G na tunaendelea kuongeza upatikanaji wa huduma ya 5G. Hii ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata huduma ambayo inamwezesha kufanya shughuli zake za kijamii. Lakini pia mwaka jana tu tumeweza kuleta submarine cable kubwa kabisa ambayo inaitwa To Africa Cable ambayo Airtel ndio hosting Tanzania na tunaioperate. Hii ni kuhakikisha kwamba nchi zote za jirani na Tanzania yenyewe tuna uwezo wa kutuma na kupokea data kwa kiwango kikubwa kabisa, ambapo ni karibia terabyte 180 kwa kiwango cha upimaji wake. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba uwekezaji ni mkubwa na tunafanya hii yote kwa ajili ya Watanzania, lakini hata kwa nchi za jirani ambazo zinahitaji mawasiliano kwa njia ya mtandao tunaweza kuwasaidia. Kwa hiyo ndio key message ambayo tumeibeba leo Arusha leo, kuhakikisha kwamba ni hub ya utalii wa hapa. Kwa hiyo teknolojia ya mawasiliano inaleta taarifa kwenda mbali zaidi kiutalii. Tunaonyesha vivutio vya utalii vingi vilivyoko Tanzania. Ndio maana mkutano huu wa mwaka huu tumeufanya Arusha, kwamba hii ni hub ya utalii. Kwa hiyo tunatangaza vivutio vingi. Katika muda mwingi wa mkutano tumeongelea base ya Mlima Kilimanjaro kuwa katika nyanda za kaskazini. Kwa hiyo hii ni gate ya ku open up kwenda katika mbuga za wanyama mbalimbali, vivutio mbalimbali, maajabu saba ya dunia kama Ngorongoro Crater iko katika upande huu. Kwa hiyo wageni wote waliofika hapa nadhani wanaitangaza Arusha na Tanzania kwa ujumla na ukarimu wa utalii ambao tunao.
My name is Adedoyin Adeola, Chief Network Engineering Officer at Airtel Tanzania. As you rightly say, we would like to say thank you to the government of the Tanzania, and especially with the High Excellency for the conducive environment that they created for us to have the 2Africa. I know everyone must have been hearing about 2Africa, 2Africa. 2Africa is a submarine cable for fiber optics that span over 45,000 kilometers that connects over 46 CLS stations across Africa, over 36 countries. And the idea for us is more or less to enhance the connectivity of Africa, because Africa is becoming a fast-growing economy. And if you are becoming a fast-growing economy, the aspect of internet connectivity is super clear. And that is the reason why the government of Tanzania, they are very keen in their transformation agenda, in which they are going to increase the broadband penetration to be able to move that to the next level and create what we call the economy, internet economy. And we from Airtel, we are posed and we are very, very keen to support the government in this so that we'll be able to do what? Improve the connectivity of the citizens of this country so that there will be a lot of benefit for our people. From the rural, from the urban, everybody should enjoy the same internet facility and services across board. We will never discriminate. Everybody should enjoy it. And that's one of the reasons why we are here, to showcase what we have to Africa. Everybody should come in and connect to 2Africa. You all know what happened sometimes in May 12, when there was a multiple fiber cut, a submarine. Everybody cannot do anything. That means our life revolves around internet. And you could see when that cut occurs, it was difficult For us to go to internet. It was difficult for us to continue our life, right? But when 2Africa has come in stream now, it has given us what we call the reliability of the internet facility. In case there's any issue, 2Africa is there. And the 2Africa is resilient. And in terms of capacity, it's almost 185 TPPS, meaning that it can take all the Africa as a whole. So it's one of those things that we're showcasing. And the good news is that Tanzania is becoming the hub, and it's going to be the hub, not becoming, it's going to be the hub that's going to facilitate this around the whole Africa. So strategically, Tanzania is becoming a big playing country as far as internet and innovation is concerned.
Nayo kampuni ya Helios Tower ambayo inashughulika na uwekezaji wa minara ya mawasiliano nchini, hapa wanajipambanua adhima yao ya kuisaidia serikali katika kufikisha mawasiliano ya simu na intaneti vijijini.
Gwekisa Stadi ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Helios Towers, pia anasimamia kama mkurugenzi mwezeshaji wa nchi za Afrika Mashariki, sehemu ambayo kampuni yetu inafanya kazi. Hii kampuni kwa Tanzania tuna minara ya mawasiliano karibia zaidi ya 4,000 na hapo tuna wateja zaidi ya 10,000 katika hiyo minara, na kazi kubwa ya hii minara ni ku connect kwa ajili ya huduma za mawasiliano makampuni ya simu. Kwa hiyo wateja wetu wakubwa ambao ni makampuni ya simu, internet service provider mnazozifahamu, TV cables mnazozifahamu, wengi wameweka vifaa vyao vya mawasiliano kwenye minara yetu. Kazi yetu kubwa tunaunganisha na kujenga na kusimamia minara. Kama tulivyoonyesha kwa nini tumesponsor hii event ya Connect to Connect. Tumesponsor hii event kwa sababu maono ya kampuni yetu mama ni kuwa connect wa Tanzania wote, wa Afrika wote na watu wa Middle East. Katika hii minara tumeconnect si huduma za internet tu, voice na mawasiliano kwa ujumla. Kwa kwetu ni muhimu, na asilimia karibia 45 ya minara yetu ipo mpaka vijijini, ambapo kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu, si watu wote wanataka kujenga minara vijijini kwa sababu kibiashara haina tija. Lakini kwa kuwa sisi tunataka kumconnect kila Mtanzania sawa sawa na maono ya serikali ya awamu ya sita, tunafanya hivyo na tunashirikiana na makampuni ya simu na wateja wengine kufikisha mawasiliano nchi nzima.
Kwa kuzingatia mnyororo wa thamani, wananchi wananufaika kwa namna gani katika kuhakikisha kwamba mnachokifanya na wao pia wananufaika kwenye mazingira ya kiuchumi?
Sasa kunufaika ni kukubwa kama nilivyosema kwenye keynote speech yetu. Cha kwanza, hii kampuni inaongozwa na Watanzania kwa asilimia 100. Kwa wafanyakazi wote ni Watanzania, nchi inapata mapato. Lakini wote watoa huduma wetu, supplier vendors, wote ni Watanzania. Wote wananufaika, hela inabaki nchini. Lakini tukumbuke tuna watu mbalimbali ambao wanasimamia minara yetu. Kuna walinzi, kuna watu ambao wanamiliki ardhi sehemu tuliyosimika minara yetu zaidi ya watu 5,000. Wote hao wananufaika na kupata faida. Na zaidi ya yote ni walipaji kodi wakubwa kwenye lenki ya kwanza ya walipa kodi wakubwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.